Kutwa nzima kama kuna mtu umembeba basi hutaki kumtoa, unamng'ang'ania, unamng'ang'ania we, mimi siwezi kumtoa. Yaani tunavaa irizi. Tunasema tumeokoka lakini mara nyingine tunavaa irizi. Wanaovaga irizi wanasahau hata akienda kuoga. Anasahau. Hasahau. Anailinda irizi yake. Lakini sisi tunataka tutengeneze mfumo mpya. Tutoke eneo moja na kwenda sehemu nyingine. Tulisema tunataka tutengeneze familia. Hiyo familia itakuwa ni familia namna gani? Familia hii itakuwa ni ya kumjali kila mtu unayemwona, awe mgonjwa, awe mzima, awe amepungukiwa, awe amefanya nini, kitu chochote atakachokwenda kufanya. Lazima tujaliane, lazima tuthaminiane.
Amen. Amen.
We mjali kila mtu aliyeumbwa na Mungu, huyo ni wa kwake.
Amen. Amen.
Shetani amempoteza tu. Kifupi, hawezi kupata ufumbuzi wa maisha yako kama hujitambui kwamba ndani yako kuna nini. Mimi siwezi kujitambua ndani yangu kuna nini. Kwa mfano akisema waje wanaume, basi na mimi nimeenda. Kwa vile nimevaa suruali, basi na mimi naenda wanaume, mbona mimi nimevaa suruali wakati mimi ni mwanamke? Hujitambui. Na ndio maana kuna maeneo mengine watu hawajitambui. Dunia sasa hivi imebadilika, watu hawajitambui. Lakini sisi tuliokuwa ndani ya Yesu lazima tutambue, lazima tujitambue. Ujitambue wewe ni nani, wewe ni kitu gani, kwa nini umeumbwa, kwa nini umeokolewa, kwa nini umekuja duniani, kwa nini? Lazima ujitambue. Kama hatujitambui ipo shida. Ndio maana watu wanatoka nyumbani, anakuja hapa, anakuja anasinzia, hajitambui. Barikiwa. Hajitambui, anaona ngoja nisinzie, nikubali yaishe tu. Nimetoka kwa Bwana nimevurugwa kweli kweli, ngoja niende kasinzie kanisani. Hajitambui huyu mtu. Hata parapanda ikilia, hata sikia. Ndio maana tunataka tujiweke tayari. Tulisema habari za unyakuo, haitakuja kelele wala wewe utasikia ambaye hautabebwa. Watakaosikia ni wale walioandaliwa. Kwa hiyo tuweke maandalizi. Kutoka 4. Kutoka 4. Tuweke.
5. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
Na Mungu anamwambia sikatai, lakini hao watu hawataamini. Ni wagumu, mioyo yao ni migumu. Unapokwenda kumshuhudia mtu usifikiri atakubali kiurahisi. Hapana, amefungwa, amefungwa. Musa anaelezea kwamba hao watu hawatanikubali wala hawataniamini. Endelea.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo
Ona Bwana anavyomwambia.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Ni nini ulichokuwa nacho mkononi mwako? Ni kitu gani ulichokuwa kwenye imani yako kimekaa kitu gani? Ni kweli unaamini kwamba watu wapotee au unaamini kwamba watu wasipokee wokovu? Unaamini hivyo? Una nini mkononi mwako ulichobeba? Twende.
Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Ona maneno mazuri hayo ambayo Mungu anamwambia Musa kwa ajili ya kumtoa hofu. Haikuwa rahisi Musa kwenda kumsikiliza Mungu wakati alikaa kwa Farao. Alikuwa anamjua jeuri ya Farao, alikuwa anajua kiburi cha Farao, alikuwa anajua uweza wa Farao, alikuwa anajua kama alikuwa bosi wake, alikuwa anajua kama alikuwa baba yake, alikuwa anajua kila kitu kwamba kiliishia kwa Musa. Lakini Mungu anamwambia nenda kwa Farao, nenda ukawaambia hawa watu. Anamwambia akamwambie Farao hawa watu. Baadaye akashika akamwambia una nini mkononi mwako? Muulize jirani yako, una nini mkononi mwako? Una nini mkononi mwako? Anajibu nini? Anajibu nini? Mbona titi titi titi? Akajibu una nini?
Amen.
Mwingine mna majembe. Mwingine nini? Akajibu nini? Tu ajibu lilokuwa sahihi. Akamwambiaje? Akasema nina fimbo.
Amen.
Unaelewa maana ya fimbo? Fimbo maana yake ni njia. Kipindi kile Musa alivyoenda kwa Farao, alivyoenda kwa mkwewe Yethro, alipewa fimbo ya kuchungia ng'ombe.
Amen.
Kwa hiyo yeye ya kuchungia wanyama, alivyoona kwamba anaambiwa una nini, Anasema na fimbo. Kumbuka kwamba naye ufahamu kidogo ulikuwa umemtoka. Ukikutana na Mungu sio kitu cha mchezo. Akikueleza sio kitu cha mchezo. Akikwambia sio jambo la mchezo. Lazima utetemeke, lazima uogope. Hata kama ulikuwa na majibu. Majibu ya Musa yakawa yaeleweki. Haelewi ajibu nini.
Amen.
Ametayari, amefadhaika, hajui aseme nini.
Amen.
Akasema nina fimbo. Akamwambia una fimbo wewe? Unaamini kama una fimbo? Hivi unajua fimbo ni njia? Unajua fimbo ni njia ambayo inaweza kukuongoza mahali popote unapoenda?
Amen.
Leo hii anakuuliza una nini? Sema nina Roho Mtakatifu. Sema nina Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Nina Roho Mtakatifu.
Ili kusudi Mungu aonyeshe kwamba yeye ni Mungu wa miujiza, akamwambia Musa tupa chini hiyo fimbo. Alipotupa chini ikageuka ikawa nini? Ikawa nini? Musa akaanza kufadhaika, nawezeje kukaa na nyoka? Nyoka huyu ndio aliyemdanganya Eva. Nyoka huyu leo anakuja kwangu. Nyoka huyu sio kitu kizuri. Kumbe Mungu alitaka aonyeshe ishara. Ulicho nacho, ulicho nacho usikidharau, ni kikubwa sana, kinaweza kikakutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Sema nilichokuwa nacho ni fimbo yenye majibu ya watu wengi. Barikiwa na Bwana. Yenye majibu. Una fimbo yenye majibu ya watu wengi. Usipoitumia, usipoitumia, usipoitumia fimbo hiyo, usipoitumia, nakwambia hata unyakuo ukija hauendi mbinguni, maana hujaitumia hiyo fimbo ipasavyo. Barikiwe. Hujaitumia hiyo fimbo ipasavyo. Fimbo ni njia au maarifa ya kutufanyia jambo lolote linalogusa maisha ya watu wengine. Mungu anamwambia Musa, nini ulichokuwa nacho? Anamwambia fimbo, anamwambia itupe chini. Baada hapo ikabadilika, ikawa nyoka. Kwa kawaida tu ya mwanadamu, kwa sababu Musa na nani yule wa kwanza kuumbwa na Ibrahim, na nani? Na Adamu. Nani wa kwanza? Kwa hiyo akawa ana historia katika ulimwengu wa roho, akawa na historia kwamba nyoka huyu huyu ndio aliyemdanganya ndugu yangu Adamu asiweze kufikia pale alipotaka kufikia, kwa sababu alitumika nyoka kumdanganya mwanamke. Sasa safari hii nyoka hakutumika kwa mwanamke, alitumika kwa Musa. Sasa Musa akaanza kufeel ndani yake kwamba huyu huyu nyoka ndio aliyesababisha, ngoja nimkimbie, kumbe ni adui, ngoja nimkimbie. Mungu anamwambia hapana, kimshika kwenye mkia hana nguvu tena. Yaani kuna watu hata utaenda pale kuwashuhudia, wataanza kukueleza, unajua mimi nimesoma, unajua mimi nina kila kitu ndani yangu, unanishuhudia waliokoka masikini hao. Usiogope, endelea kumng'ang'ania, endelea kumng'ang'ania. Lipo jambo ambalo Roho Mtakatifu atakwambia mpaka utamnasa. Mwaka mmoja nilienda bunge, jambo ambalo linamsumbua kwenye maisha yake, lakini akikutana na Roho Mtakatifu hana ubishi, hana nguvu, hana uweza, hana mamlaka. Tukafika pale, akaniambia ni Ijumaa, Kiingereza ushamba tu, lakini ni lugha tu ambayo tena wengi mafrimasoni, wengi sana mailuminata, wengi sana, kwa sababu ni lugha ya biashara. Usibabaike na hilo. Wewe hata ukiongea kingoni, pepo linasikia, mbingu inasikia, Roho Mtakatifu anasikia. Watu wa Mungu lazima tubadilike. Ukiona mtu I know, I know, I know, ujue hana la kusema. Roho Mtakatifu anasikia tu, anasikia tu, anasikia tu, hawezi kukosa kusikia.
Amen. Amen.
Kwani wewe hapa saa nyingine masikio hayasikii, lakini katika ulimwengu wa roho mbona umekuja kanisani? Unajua utapokea nini? Kuna vitu unasikia, kuna vitu unaelewa, kuna vitu unatambua katika ulimwengu wa roho vinaongea wenyewe kwa wenyewe. Basi akanichambua akasema, nikupe simu ongee naye. Akasema haya, mpe. Mtu yule anaangamia. Mbinguni hatutaingia kwa hesabu za kwamba mimi nilienda mara ngapi kanisani. Tutaingia kwa hesabu ulishuhudia watu wangapi. Hukuwaona watu wenye matatizo, hukuwaona watu wenye shida. Kipindi fulani UGPU alikuwa ananiambia Mkuranga kule nashuhudia watu wakija hawarudi tena. Nikamwambia endelea, wapo watu, endelea, usikate tamaa, wapo watu ambao utakwenda kuwakamata. Yeye anaangalia juhudi zako, haangalii demotion za watu wanasema nini, haangalii watu wanakujaji vipi, wanakuoneje.
Yeye anaangalia kama apendavyo yeye, kutokana na utii wako utakaokubali na kutii. Unakaa na nyumba, watu wengine ni wagonjwa, wengine wana shida mbalimbali. Ushawashuhudia? Wao naogopa kuwashuhudia. Wana dini yao. Hakuna dini hapa. Hapa tuhubiri habari za dini, tunahubiri habari za Bwana Yesu. Bwana Yesu yeye hana dini. Haleluya. Shabani, karibu tutaanzisha kanisa la nyumbani Rufiji. Sawa eh? Utakuwa wewe ndio mchungaji wa kanisa la nyumbani Rufiji. Siku za Jumapili mnakuja huko kama Mkuranga. Ukikubali na kutii. Jamani, hivi Ijumaa yuko hapa, Jumapili yuko hapa. Huyu hana kitu cha tofauti huyu. Hana kitu cha tofauti huyu. Kwa nini kisitumike? Yamkini kule Rufiji hawajui habari hizi. Wanabaki wanatema mate, wanajua Yesu ni nguruwe. Unajua watu wengi wanajua Yesu ni nguruwe. Jamani, Yesu ni nguruwe? Dhambi ndio mbaya. Hapa hatufundishi mambo ya kula nyama za nguruwe. Tunafundisha habari za Yesu Kristo mwenye uweza na mamlaka. Hao wanaokuambia hivyo wanataka kupotezee muda. Nguruwe ana mbingu? Ana mbingu? Yesu Kristo ndio mwenye mbingu. Ukimkubali na kumtii utakula mema ya nchi. Ukikataa na kuasi utaangamia, maana kinywa cha Bwana kimenena. Basi nikamwambia yule mwenyeji wangu nilichotumwa kwamba watu wanamuinukia sana. Sasa nitaka aje tuongee naye, nijue namna ya kuongea naye, Roho Mtakatifu atakavyoniongoza kusudi haya mambo yaishe. Anasema sisikilizi wala hawezi kuniambia kitu chochote. Hajaniona. Usimdharau mtu hujamuona wala hujamjua. Ushuhuda wa Shabani ulinibariki sana Jumapili, ulinibariki sana sana. Nikasema pamoja na neno, lakini nimebarikiwa na ushuhuda wake. Ni mwiko kumdharau mtu. Mtu mwingine utamuona kama mchokozi, lakini bado Mungu ameweka kitu kwake. Nyamaza kimya, alafu utaona kinachoendelea mbele ya safari. Nyamaza kimya. Lakini anakuambia kamata nyoka kwenye mkia wake, kamata nyoka kwenye mkia wake. Acha kuogopa, acha kutetemeka kwamba watasema mimi ni nani, wataniwazieje, watanifikirieje. Wewe nakwambia una kitu ambacho sio cha kawaida ndani yako. Maisha unayoishi sio maisha yako. Na tunaishi maisha ya watu wengine. Mara nyingi tumeiga watu wengine jinsi wanavyoishi. Tunataka tuishi na sisi na fashion zile zile. Hebu ishi maisha yako kama Roho Mtakatifu anavyotaka uishi. Na mnapokutana mnakutanaga wapi? Nyoka na Adamu na Musa walikutana. Kuna mahali natakiwa tukutane. Na mahali kwa kukutana ni mahali pale unapokwenda kuwashuhudia watu, ndipo utakapowatambua. Wengine watakujibu vibaya, wengine ni makazini, watakutenga, watakuona ufai, watakuona ustahili. Wengine kwenye biashara, wakiona biashara yako inaenda, wanasema lichuma ulete. Kumbe wewe unaye Bwana mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, mwenye uweza na mamlaka. Nakwambia ungebahatika kumuona, kukutana na Musa, angekwambia kwa nini alikuwa ashiki fimbo, alikuwa anakataa. Angekujibu, nimezoea kushika fimbo, nilikuwa sitaki, nilikuwa naiona haina thamani kwa sababu nilizoea kule kwa mkwe wangu Yethro, nilipewa hii ndio fimbo ya kuchungia mifugo. Anamwambia hapana, mimi sitaki tena ufuge mifugo. Mimi nataka wafuge watu hawa, wafuatilie watu hawa, watoe watu hawa katika utumwa mkubwa, katika utumwa mgumu, katika shida kubwa, katika matatizo haya magumu. Watoe watu hawa, wana matatizo. Usiwaone wamevaa heleni wamependeza, wana matatizo. Usiwaone wamevaa masuti, wana matatizo. Usiwaone wamependeza, wana matatizo. Matatizo yao bado hawajanijua mimi, wanaendelea kumwabudu Farao wakiona kana kwamba ni Mungu wao.
Amen. Amen.
Kumbe nipo mimi Mungu niliyewaumba.
Amen.
Najua Mungu ana wivu. Wangapi wanajua kama Mungu ana wivu? Kama unajua Mungu ana wivu, na wewe bukuwa na wivu na watu wanaoteseka. Sio kitu rahisi, Mungu tu anasaidia. Sio jambo jepesi, Mungu tu anasaidia. Umetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Umetoka mbali. Sio kitu rahisi.
Ni lazima utembee hatua kwa hatua. Huwezi ukafika pale mahali ambapo unataka ufike bila kukutana na makwazo, bila kukutana na magumu, bila kukutana na mambo yaliyoshindikana. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi.
Amen.
Sio kitu rahisi, barikiwa.
Amen.
Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi.
Amen.
Leo fimbo yako inajibu.
Amen.
Fimbo yako leo inajibu.
Yes.
Fimbo yako leo inajibu. Fimbo yako leo inajibu.
Amen.
Kuna watu wanaumia, kuna watu wanateseka, kuna watu wana maumivu, kuna watu wamekata tamaa.
Amen.
Sasa nataka nikwambie hivi, hatikini tu. Akimwona mtu kapaki gari ndani nje pale ana matatizo, anasema siwezi kwenda pengine hana matatizo ya kuonekana kwa macho, lakini ana matatizo ya ndani. Usiogope kumwona huyu, mbona anacho, huyu ataniona vipi, huyu atanielewa vipi? Hapana, nimekwambia ulichokuwa nacho sio kile ulichozaliwa tu, lakini kuna ziada ya baada ya kuzaliwa, baada ya kuokoka, kuna jambo la ziada ambalo liko ndani yako. Tusipolitendea hata unyakuo ukija hatuendi. Nena kwa lugha, bilingika, tapika na kutapika unaponena, lakini kama ushuhudii watu uendi, kwa sababu hujajua uchungu wa watu. Hao watu wanapatikana vipi? Na ndio kuna jambo, kuiokoa roho ya mtu ina thamani kulikoni kitu kingine chochote. Ni muujiza mkubwa kwenye maisha yako kulikoni miujiza mingine yote unayojua wewe. Tunajua miujiza ni kupata gari, kupata nyumba, kupata nini. Muujiza mkubwa ni wa kumpata mtu akakukubali. Akakubali yale maneno ya Yesu Kristo ndani yako. Akakubali kwamba kumbe yupo Roho Mtakatifu anayefanya mambo makubwa. Anaweza kumtoa mtu kwenye eneo fulani la maarifa zaidi ya vile tuwazavyo au tunavyofikiria. Hata shetani anatushangaa. Anasema nyinyi mnashindwa mbinu. Simama, angalia Roho Mtakatifu anasema nini kwenye maisha yako. Leo tumepoteza watu wako mabarabarani. Mtu mwingine anasema niende kanisani au niende kwa mganga wa kienyeji. Akipita huko anaambiwa njoo huku, njoo huku. Lakini njoo huku unaweza kumlea? Unaweza kumlea? Tunachotaka tuchukue, tupate watu tuwalee. Leo shetani anapata faida mpaka wengine wanagongwa na magari, hawajui anaenda wapi, wametoka wapi, ana heng heng. Akisikia bwana pana fundi hapa, anarudisha nyota, utakula nyama za watu bure bila hela, sijui nini na nini, anasema ngoja niende hapa. Kumbe pana fundi. Wakati wewe ndio fundi. Wakati wewe una nyenzo zote. Wakati wewe umepewa uweza, wakati wewe umepewa mamlaka, wakati wewe umepewa ukuu, umepewa na cheo kwa mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Unahangaika na nini? Musa anatoa majibu yake, lakini Bwana angalia, mimi hawataniamini. Nani ambaye amekwambia hatakuamini? Yeye anaweza akatumia kitu chochote, tena anapenda sana vile vitu vilivyodharauliwa. Anapenda sana wale watu ambao wamedharauliwa, wametengwa, wameonekana hawafai, wamenyanyapaliwa. Yeye ndo anataka awatumie vile jambazi. Lakini nataka nikwambie, alichoweka ndani yako, alichoweka ndani yako, alichoweka ndani yako ni kikubwa zaidi ya dunia nzima.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hakuna mtu aliyekuwa na kitu kikubwa kama ulichokuwa nacho wewe.
Amen. Yes. Amen.
Kama ulichokuwa nacho wewe.
Amen.
Kama ulichokuwa nacho wewe. Piga makofi na vigelegele, mshangilie Mungu wako.
Napokea. Amen. Yes.
Maana fimbo ina ishara. Wokovu una ishara.
Amen.
Wokovu una ishara.
Una ishara.
Na ukitumia Roho Mtakatifu hawezi kujiaibisha.
Amen.
Lazima atakwenda kujitukuza mwenyewe.
Yes.
Mwenyewe.
Amen.
Atakwenda kujitukuza
Mwenyewe.
Vyote vilitengenezeka kwa amri ya Mungu kusudi wana wa Israeli wapate kumwamini Mungu kabla hawajaondoka. Wakati wako njiani wanahangaika, Mungu alitaka amuonyeshe Musa kwamba yeye ameweka kitu cha tofauti ndani yake na kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya maisha yao. Kwa nini asiweke viwango vya chini? Anamtoa nyoka, anakwenda kuonyesha ishara, anabadilisha fimbo, fimbo inakwenda kuwaongoza wana wa Israeli. Na ndio maana hata walipofika bahari ya Shamu haikuwa shida kwao, kwa sababu walipofika pale wakawa nyuma kuna maadui, Farao anakuja na majeshi yake ya vita na silaha zake za vita. Musa ameshika fimbo. Nataka nikwambie wokovu ni ishara kwa kila aliyekombolewa. Usijione mnyonge, usijione uwezi, usijione ustahili, usijione ufai, usijione hivyo.
Amen. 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 Yes.
Nimekwambia hata makofi unapiga hivi kwa sababu unamlaumu Mungu. Kwa nini alinipa mimi mikono?
Amen.
Asingenipa mikono leo nisingepiga makofi kumpa sifa na utukufu.
Una ishara gani? Una ishara gani? Una ishara gani? Una ishara gani? Mungu anamwambia una nini mkononi mwako? Analia, oh, hata walipofika bahari ya Shamu wamefika pale, bahari wanaiona mbele, kila mtu anajiuliza nitumbukie kwenye maji au nipigwe risasi au nifanyweje? Ilikuwa ni kila mtu ana uamuzi wake. Kwa sababu walimkataa Musa huko wanakotembea kote ni lawama tu. Tufanyie vizuri, tumtendei haki, tumpendi, hajui kuongea na kigugumizi. Bwana Musa, Bwana Musa, Bwana Musa, Bwana Musa, Bwana hawezi kitu chochote. Musa Bwana hafai, Musa Bwana haongei, Musa Bwana hajachangamka, Musa Bwana mnyonge, Musa Bwana hivi. Bwana akaambia nitawatengeneza ishara kusudi mpate kuniamini kwamba mimi niko ndani ya huyu mtu, kusudi wapate kumwamini. Tani kwako hapo. Mwambie Bwana onyesha ishara. Kila siku ananitukana, kila siku ananidharau. Nenda kwa mlokole yule. Hata jina lako sasa hivi hajulikani mama nani, ni mlokole. Kila kitu kibaya mlokole. Kikitendeka hiki, haya nende mkamwambie basi yule mlokole. Siku moja mwambie Bwana naomba ishara ndani ya mtaa wapate kumuona Mungu wangu, wapate kumtambua.
Amen. Amen.
Kisha wanakimbilia kwa mama mlokole. Una kitu cha tofauti wewe ndani yako, una jambo la ajabu.
Amen.
Unatanguliza kujidharau. Ukijiangalia mimi siwezi kitu chochote, mimi sifai, mimi sistahili. Usiseme hivyo. Nimekwambia juzi kuna mtu kanipigia simu wiki iliyopita. Mama, kanisani kwangu kuna watu wawili tu. Sasa nimemwambia mme wangu aende akatafute maprofesa huko. Ana maprofesa wengi anafahamiana nao. Waje walijaze kanisa. Tena wangelijenga na kanisa, tena wana uwezo wale wako. Nikaambia mbulula kabisa wewe. Unafikiri roho ya Mungu ina profesa? Nikaambia sasa wale watakuja kuleta katiba zao. Kwa sababu wao kuna vitu wanavyovijua ndani ya dunia hii. Kwa hiyo watataka walinganishe vile vitu vya dunia na vitu vya kiroho. Utaanza ugomvi ndani ya kanisa. Huyu kanyosha mkono, umesema hivyo, hapa hapa semi hivyo. Sisi tumesoma sana, kwa hiyo tunaelewa kabisa kwa jambo hilo haiwezekani. Lakini ukiwatafuta hao watu nao waona wewe unawadharau, ndio wenye kitu kikubwa ndani yako, ndio watakaojenga kanisa.
Amen.
Kanisa limejengwa na nani? Tamka, kanisa limejengwa na nani? Sema sisi. Kanisa limejengwa na nani? Au tuliomba msaada sehemu? Tuliwaambia watu kule. Tena hakuna ushamba mkubwa kama kusema tutaomba watu wa nje waje watusaidie. Ina maana zile baraka unawapa wao. Atoae lazima kubarikiwa, atabarikiwa. Sasa mara nyingi baraka, hata tukienda kanisani, mara nyingi sasa tunaangalia huyu kavaa miwani, huyu enda na hela huyu. Basi unamnyenyekea. Yule mtu mwingine anayesinzia na udenda unamtoka kwa sababu amepigwa sana. Unasema huyu hamna. Hujajua siri ya Mungu ikoje, siri ya Mungu ikoje. Haleluya. Haleluya. Bado tunaendelea. Watu wengi Mungu anangojea ujitoe wewe kwa ajili ya kuvikwa ujasiri. Jumapili tulivikwa ujasiri. Sasa ndani ya ujasiri, ujasiri hauwezi ukafanya kazi kama hauendi kushuhudia. Wengi majasiri lakini ni ujasiri wao wenyewe. Jambo la kwanza. Je, ulichokuwa nacho kimekupa ujasiri wa kushuhudia watu? Ulichokuwa nacho. Je, ulicho nacho kimekuongezea ujasiri wa kujiamini? Maana mtu mwingine ana ujasiri lakini hajiamini. Tatu. Je, unajua thamani ya ulicho nacho? Je, unajua thamani ya ulicho nacho? Wengi hatujijui na kwenda kumtamani fulani, na mtamani fulani. Namba 4. Je, unajua una kitu gani ndani yako? Unajua una kitu gani ndani yako? Namba 5. Je, unajua kitu ulicho nacho kikitumia ipasavyo kinamtambulisha Mungu wako au uliye naye? Ulichokuwa nacho ukikitumia kwa uhalisi kinamtambulisha Mungu wako, wala sio wewe. Sema mimi sina mbingu wala sina nafasi, kitamtambulisha yeye. Nikwambia watu wanateseka, watu wanahangaika. Thamani ya fimbo aliyokuwa nayo Musa ilikuwa imejificha ndani yake. Mungu aliiona kwamba nimeficha fimbo ndani ya Musa.
Yeye amekugeuza wewe kama pochi yake ya kuhifadhia vitu kwa ajili ya kuwafungua watu wengine. Ndio maana Ijumaa tukaomba baraka, funguo za baraka. Leo anatuuliza ni nini hicho ulichokuwa nacho mkononi mwako? Oh, mimi ni mgonjwa, oh, mimi nina shida, biashara yangu haiendi, sina kazi, kazini wananitenga. Anakuuliza una nini ulichoshika mkononi mwako? Wewe unaeleza vitu vingine, yeye anataka umjibu kupitia yeye alichokiweka ndani yako. Unamjibu majibu gani yaliyokuwa sahihi, yanayoweza kumpa utukufu Mungu au Baba wa mbinguni? Tambua jambo hili, Mungu ameweka kitu juu ya mtu, na alichoweka ndani yako ana matumizi nacho. Tatizo hatutendei haki hicho alichokiweka ndani yako, ndani yangu. Mara nyingi hatukitendei haki, na wale wanaokitendea haki wanakuwa na thawabu kubwa na maisha yao, hata kama wanapita kwenye magumu, lakini Bwana anazidi kuwafungua. Tuliambiwa kwamba duniani tunayo dhiki, yeye ameyashinda dunia na sisi atatushindia. Sasa atatushindieje wakati sisi hatuhangaiki na watu wake?